Yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds. E bwana, habari kubwa ama this time habari kubwa ni kuhusiana na Harmonize. E bwana, hii ni habari ya muda mrefu hivi iliwahi kutoka kuhusiana na Harmonize kununua mabasi. Aha, alinunua mabasi kama 20 hizi mabasi ya abiria. At the end of the day akawa imeonyesha kuwa ameshafika Bongo na kuanza ruti zake. Baada ya hapo ikawa yes, habari kama imepotea fulani hivi. So this time bwana, tumekuja baada ya Harmonize kuweza kupiga na kuposti picha ya mabasi hayo kwa ndani. Umeona? Hii ni namna fulani ameonyesha it is real, it is not fake kama watu wanavyodhani kwamba it is fake, lakini it is real. Unajua Harmonize ama basi aliyanunua kwa ajili ya masuala ya biashara kama vile Diamond Platnumz alivyofungua labda Wasafi na vitu vingine kama hivyo, na kama wengine wanavyomiliki mabasi. So kwa Harmonize na yeye aliamua kununua mabasi ya kisasa zaidi ili kuendelea kupiga ruti hizo za mabasi ya mikoani kwa ajili ya kuingiza mpunga mwingi, umeona. So hii ni aina ya biashara ambayo uwekezaji wake ambao Harmonize aliweza kufanya yes, especially kwa kipindi cha mwaka jana aliweza kuwekeza mabasi haya kwa ajili ya kupiga ruti na kuingizia fedha. Ana biashara nyingi kama unaweza ukiacha tu biashara mabasi, na biashara nyingi ambazo zinamuingizia fedha. So this time bwana ni kuhusiana na hii kuweza kupiga picha ya mabasi yake kwa ndani na kuyaweza kuyaweka out ili watu waweze kuyaona. Aha, it is very clean, ni very clean, yako safi, standard safi, poa sana. So kwa Harmonize kuweza kumiliki ya mabasi 20 ni big up sana, kwa sababu mabasi haya yana gharama kubwa sana. Ikumbukwe yes, bei yake iko vizuri sana, ni zaidi ya milioni 400 kwa basi moja. So kumiliki mabasi 20 kiukweli ni mtaji mrefu sana, mpunga mrefu sana. So hongera sana kwa Harmonize na kwa wote wanao yes penda maendeleo kwa usanii wetu wa Bongo TZ na Afrika nzima kwa ujumla. So big up sana, na kama bado hujasubscribe channel yetu usisahau kusubscribe sasa.